Karibu sana.
Asante.
Tuanze maybe na headline ambayo iko katika gazeti hili la The Standard, maybe kabla tuende katika manifesto, ni kwamba malumbano yale kati ya maybe rais na vile vile pia naibu wa rais ni kana kwamba bado yanaendelea, na nikimnukuu naibu wa rais amesema kwamba when we voted for you when you needed us, we stood with you when you needed it. We are not saying you support us, but do not be angry with us. Hivi yuko angry kutokana na maybe tumesikia zile sentiment zake kwamba kazi haifanywi katika ofisi, kazi inafanywa katika ofisi, haifanywi juu ya magari na kadhalika, ama kuna machungu mengine ambayo mna experience ambayo hatuyajui maybe, Odanga Pessa?
Unajua tuko katika uchaguzi na sisi tungependa kumwomba Mheshimiwa Rais kwamba awe Mkenya mwadilifu, na hata kana kwamba hayuko tayari kutembea na sisi kama Kenya Kwanza, sisi hatuna shida.
Ndio.
Sisi tunamwombea, yeye amefanya kazi yake kulingana na vile yeye yuaona. Miezi karibu siku sasa ni almost 35 days, aende nyumbani apumzike. Sisi hatungependa aanze kuwa na interference kwa hii election. Because lazima tuambiane ukweli, sio Uhuru Kenyatta rais ambaye ataamua rais wa Kenya. Ni wana Kenya wataamua nani atakuwa rais wa Kenya. Na kama yeye kama Mkenya kivyake pia ameangalia kwamba amepea uzito wake Azimio, basi tunataka tumuone akienda na wao, wakienda uwanjani wakisema zile ambazo matakwa watafanyia wa Kenya, kwamba nikisaidia huyu Raila Odinga aingie atafanya 1 2. Sio kila siku ni William Ruto sijui ni nani. Unajua saa nyingine pia lazima tuambiane ukweli, kwa sababu huyu naibu wake walisimama naye 2017, 2013, akatuambia yeye kwa kinywa chake kwamba huyu naibu wa rais ni mtu wa kuadimika, ni mtu mchapakazi.
Okay.
Imefikaje leo sasa huyu ataka kutafuta hiyo kiti cha urais, sasa anakuwa ni mbaya, anafanya siasa. Si, mara mingi tumeona Mheshimiwa Uhuru Kenyatta pia akiwa juu ya magari, ama hiyo kwake yeye ni kuwa juu ya ndege.
Okay.
So lazima tuambiane ukweli kwamba this election will not be decided by Mheshimiwa Rais.
Najaribu kutafuta manake ni kitu ambacho kinakaa kimemudhi sana naibu wa rais. Ni kitu ambacho kina ni matamshi tu kusema, ama kuna vitu vile ambavyo maybe vina happen behind the curtain which you don't know?
Unajua kando na hii siasa tunaona, mfano mimi na wewe tukisaidiana na uniambie kwamba huko mbeleni utasimama na mimi, humanly lazima unisaidie. Lakini ile ambapo naona zile issues rais analeta sio zile issue tuna expect au anatuambia kwamba mmelaunch hii manifesto, mbona hamkuguzia hii na ile. Lakini yeye he is becoming personal. Hata kama yeye namkera naibu wa rais, because anashangaa huyu mtu nilisimama naye nikamsaidia akawa rais, amemaliza term yake miaka 10 na alisema yake 10 yangu 10.
Okay.
Hata kama amefika mahali abadilike, si awachane na mimi ni face opponents wangu na tuuze sera zetu kwa Wakenya.
Okay, kitu chingine pia ni kwamba hizi tape na the audios ambao ziko pale vile, jamani, nilikuwa nasikia hata kumpiga kofi. Maybe hizo mnazichukulia namna gani maybe nyinyi kama UDA?
Nimeshangaa sana nikiona wapinzani wetu wakienda kwa rallies, badala waongeleshe Wakenya yale mambo wanawafanyia, wanacheza hizo audios. Kitu ambacho kinashangaza sana, kwa sababu kama nyinyi kweli mwatafuta urais, they should not get that petty. Mimi nasema hiyo ni kama kitabia ya pettiness kidogo, kwa sababu unajua ukiwa mzungumzaji mwanasiasa, saa ingine unaweza kuwa unataka kuongea mpaka ulete ile point ambapo unataka watu wakusikize kidogo, kwa sababu hawa wawili walikuwa wanatafuta re-election 2017.
Okay.
Maybe ikafika mahali Mheshimiwa Rais akaona yeye hataki kusukuma zaidi, ikabidi naibu wake amsukume zaidi ili wa contest katika ile 2017 election. So akatumia maneno hapa na hapa kuparaphrase tu ile uzito alipea rais.
Okay.
Hiyo siyo swala muhimu. Sasa nione watu wameenda rally mahali mbele ya umati wanaweka kwa audio. Hiyo ni utoto ambayo itasaidia Wakenya.
Alikuwa akiwaambia kina nani hivyo Odanga? Odanga alikuwa akiwaambia kina nani Mheshimiwa Naibu wa Rais kwamba nilikuwa nasikia kwamba ilikuwa ni mkutano gani wakiwaambia kwamba baadaye akituambia kwamba tuache, nilikuwa nataka kumpiga kofi. Maybe vile ulikuwa umesema kwamba maybe ni ule tu uzito wa kumsukuma rais kwamba lazima tuende katika hii story, we have to take this thing na kadhalika. Hivi alikuwa anawaambia kina nani?
Unajua sasa Mheshimiwa Naibu wa Rais yeye huwa na vikao kila siku. So hata mimi nilikuwa natafuta kujua kwamba hawa akina watu wa Azimio waliitoa wapi. Kwa sababu yeye huongelesha watu, husema zile idea yako nazo. So huenda maybe ni kikao tu alikuwa na watu because huwa na vikao, saa ingine unafanya kikao kule, then tunaenda kwa kuongea na wananchi mashinani.
Okay.
So huenda ilikuwa ni kikao ya wananchi tu.
Alright.
Yeah.
Maybe tutaona maybe ni kitu kuna watu maybe kimewaudhi, kuna watu ambao maybe hawajakichukulia vizuri. Tutaona maybe mkisema jamani poleni kwa audio kama hizo.
Hiyo sasa ni Mheshimiwa Naibu wa Rais mwenyewe, kama kweli alisema atajitokeza aeleze, aseme si kumaanisha hivi, nilikuwa najaribu tu kuweka uzito la ambaye niliambia rais sisi tumeshinda hii kura, hata kama wamenullify still tutaenda bado tuitafute.
Okay.
Lakini ningependa kuambia wapinzani wetu, hiyo sio swala itasaidia Wakenya. Audios hazitasaidia kutengeneza uchumi ya Kenya hii, ni kuuza sera ambazo wako nazo. Sisi tungependa waangalie zile sera sisi tumesema, wao walete zao ili Wakenya wawe wanaamua. Tukianza kwenda kwa hizo mambo za audio, tutaweka nchi yetu katika tension ambayo haifai. Na sisi tungependa tuwe na uchaguzi wa amani ambapo Wakenya wanakuwa na uhuru wa kuchagua ni nani ako na manifesto ya kubadilisha maisha yao.
Okay. Umesema kwamba ni tuzungumze mambo yale ambayo yatamsaidia Mkenya, mambo ambayo yataleta maendeleo hapa nchini Kenya na kadhalika. Kwa hivi sasa Mkenya analalamika hali ya maisha imekuwa ngumu, Odanga Pessa. Na kile kitu ambacho kinazungumziwa kwa hivi sasa ambacho kiko katika mikutano ya kisiasa bila shaka, katika gazeti la Daily Nation wameita kwamba politics of unga. Yani unga ndo umechukua center stage katika hizi politics na kadhalika na kadhalika. Na ukijaribu kuangalia kwamba unga wenyewe swati umepanda leo, unga umepanda kuanzia ma 2013, 2014 huko na kadhalika, unga umekuwa ukipanda. Do you think kwamba this is the right way to go? Do you think kwamba unga huu kila siku unasemekana kwamba utashuka na ushuki, na kwa hivi sasa ndio umekuwa katika the center stage ya politics zetu? Labda unazungumzia namna gani hili swala?
Hiyo ni swala muhimu sana. Ndio ukiangalia katika manifesto yetu tumeangalia swala la agriculture. Unajua mahali tulikuja tukawa na shida, tulikuwa na ile subsidy ya fertilizer ambayo ilikuwa inasaidia wakulima wapate mbolea kwa bei nafuu. Serikali yenyewe hii ya Uhuru, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ikakuja ikaondoa ile subsidy. Hapo ndipo mvua ilianza kutupiga sisi kama nchi. Ukapata kwamba sasa production ya hiyo unga ama ya produces inaanza kwenda juu because of the expenses. Na nimeshangaa sana juzi wanasema sijui wanapunguza na shilingi 2, wanaambia Wakenya sijui kuleni vyakula zingine. When there is a problem, you solve the problem. You don't look for other escape route.
Okay.
Lazima tuangalie ni nini inafanya bei ya unga kupanda juu. Bei ya unga kupanda juu sio kuambiwa ati ni vita za Ukraine sijui ni nini. We just have to increase our local production hapa. Tutafutie wakulima mbolea ya bei ya chini, tuwasaidie kama wale wanafuga ng'ombe, tuwatafutie vyakula vya bei ya chini. That's the only way to get surplus production hapa, kwa sababu ile pesa tunatumia kuimport chakula kutoka nje, hiyo pesa inatosha kusaidia wakulima wetu wapate mbolea ya bei rahisi, wapate soko, wa increase their production.
Okay.
Bei ya hii unga itarudi chini.
Okay, so ni viwanda mtajenga kama maybe kwa wakati mtachukua hatamu kama Kenya Kwanza, ni viwanda vitajengwa vya kutengeneza hivyo vyakula ama ni kitu gani? Maanake unajua Mkenya kwa hivi sasa anauliza, Mkenya anasikia hizi manifesto, lakini the manifesto haziendi kabisa katika kina kile vile ambapo mtashughulikia hili swala. Maybe mtalishughulikia namna gani kwa mkulima ambaye anakusikiliza?
Swala Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa amepata suluhisho ambapo aliita Big Four agenda, ambayo ilikuwa imeangazia jinsi ya kusaidia hii segment ya agriculture kuwa na surplus production before alete wale marafiki wake ambao walimtoa kwa njia akapotea kabisa. Njia ya kusaidia tuwe na serious reduction ya prices ya bidhaa hapa Kenya, kwanza ni kuincrease local production. Sisi tuna import vitu ambavyo hata tunaweza zikuza hapa. Sijui kama wanipata ndugu yangu.
Na kupata vizuri, na kupata vizuri.
So tuangalie hii budgetary allocation yetu kwamba swala ya kwanza lazima usaidie wakulima wapate mbolea ya bei nafuu.
Hiyo mbolea tutaleta kutoka nje, tutaitengeneza hapa nchini Kenya.
No, tunaweza tengeza kiwanda. Tunaweza tengeza kiwanda kwa sababu tumekuwa na watu ambao walitokea, mfano Dangote, ambao walikuwa wanataka kuseti viwanda za mbolea hapa, lakini kwa sababu watu wako na interest zingine wakawafukuza. So tukikuwa na own local production ya mbolea ambayo mkulima anaipata kwa rahisi. Kitu ya pili, to reduce ile bureaucracy ya mkulima akitaka kuuza mahindi yake kwa serikali. Lazima mkulima awe na njia rahisi ya kuuza kwa bei ambayo inamfaa na ambayo itamsaidia tena awe anaweza lima zaidi.
Okay.
Kitu ya pili, tupunguze madeni.
Najua sisi kama nchi tumefika mahali we don't want even to increase our tax base. Sisi tuko tuna ile aji ya kwenda kule ng'ambo kuchukua zile madeni.
Okay.
Tukiwa na lot of resources around za kusaidia wakulima wetu, akitaka kununua mbolea anapata, akitaka kuuza mahindi yako mbolea iko within. Agriculture itasaidia hii nchi kwa sababu there will be serious production. Because ukiangalia Wakenya wengi saa hii wana spend about 60% kwa chakula, ambapo ukiwasaidia wa spend 30% utapata kwamba Wakenya watakuwa na uhuru pia wa kuinvest na nchi itakuwa stable.
Bado niko hapo hapo tu katika kilimo, maanake ni kilimo ni uti wa mgongo wa hii nchi, tunategemea sana kilimo. Na kwa hivi sasa kile kitu mkulima anataka kujua tu ni solution, vile ambavyo tuta improve kilimo. Maybe kando na mbolea, vile vile pia ukija kuangalia pia kwamba kilimo kimezoroteka, people ukiangalia katika sehemu mingi watu walimi siku hizi, watu hawafanyi kikilimo. Na ukizungumzia maybe mbolea kushuka, nyinyi kama maybe kama Kenya Kwanza ama kama UDA, je, mshaketi chini mkatathmini kwamba hiki kiwanda tutakijenga tukishika serikali, kitajengwa wapi na maybe kitakuwa kinagharimu pesa ngapi? Let's go into details. Break it down.
Unajua ile advantage tuko nayo pia, our presidential candidate Mheshimiwa William Samoei Ruto ni mkulima na ashaikuwa katika wizara ya ukulima, na yeye alipokuwa waziri ndipo alipoteremsha bei ya mbolea to almost about 2800, si kama wanipata.
Ni mkulima.
So masuala ambayo sisi tunaongelea, it is not something just like a myth. Tuko na strategy ya kuhakikisha kwamba hilo swala, na sisi manifesto yetu hatujakaa Nairobi hapa kwa hoteli Serena tukaitengeza. Tumetembea katika economic forums, tukaenda kule Nyeri tukauliza wale ambao wanafuga ng'ombe shida ni nini, wakatuambia shida ni mtusaidie tupate vyakula vya ng'ombe katika bei rahisi. Tukaenda kule Mumias tukawauliza shida ni nini, wakatuambia tunataka hizi viwanda zetu za Mumias, Nzoia nini ziamshwe ziendelee kusiaga miwa. Tukaenda kule Rift Valley tukauliza kwa nini siku hizi mnalima mahindi na haina faida, wakatuambia shida ni mbolea. So sisi kitu tumekaa chini tumeangalia kwamba what do we do kurudisha agriculture iwe na ule umuhimu wa kusema kwamba kilimo ndio uti ya mgongo ya taifa. Kitu ya kwanza lazima uhakikishe kwamba wakulima wanapata zile basics zinawasaidia kulima. Na kulima bila mbolea, kulima bila vifaa zile za mechanization of the farming. Najua lazima tuangalie pia pale. Haya, tuangalie pia kuna pest control and what are we helping them so that we go into those, they look small, lakini hizo ni masuala ambapo zinasaidia ukulima kufanya nini? Kuimarika.
Kuimarika zaidi.
Yeah.
Okay. Kuna swala pia ambao mnazungumzia pia katika manifesto yenu pia ni kuhusiana na kuhakikisha kwamba shortage ya walimu pia imeweza kujazwa na walimu pia maybe wameweza kupatiwa kiinua mgongo vizuri, yani walimu pia wanaishi vizuri. Maybe kwa hivi sasa mkipiga mahesabu yenu, hii nchi inahitaji walimu wangapi ambao wanafaa kuongezewa?
Kulingana na manifesto yetu, tukikuwa na uwezo wa kuandika walimu kama 200,000 hivi, wanaweza saidia nchi hii kusonga mbele.
Ndio. 200,000.
Yeah, because the shortage is about 116 to about 200,000.
Okay.
Yeah.
Na vile vile pia sekta ya elimu pia imezungumziwa sana kuhusiana kwamba na CBC, mtaala mpya ambao uko kwa hivi sasa. Hapo awali kidogo mkiwa katika mkutano wa Kenya Kwanza, ni kana kwamba maybe mlikuwa mnaupinga, lakini kwa hivi sasa ni kana kwamba mmechukua mwelekeo mpya. Maybe mketi katika boardroom, ni kitu gani kile ambacho mliona mkaona jamani, tutaendelea na hii story? Ilikuwa ni namna gani, Odanga?
Unajua muungano wetu wa Kenya Kwanza ni muungano huru, na wale ambao wanakuja kuungana na sisi, sisi huwa tunawapea uhuru wa kuleta idea zao. Na mkiangalia hata katika hizo audio zenu ama video zenu, sidhani kama mshaiona presidential candidate wetu akisema kwamba ako na shida na CBC.
Okay.
Huenda ni wandani wake kidogo ambao walikuwa na some issue. Tukaketi chini tukasema every new education formula inakuwa na challenges zake. So sisi hatuna shida na CBC, tunasema kwamba the way it was implemented hatukuwa na enough consultation, enough infrastructure development ya kusaidia huu mfumo kuendelea.
Okay.
So tukikaa kama Kenya Kwanza, kwa sababu sisi tuko na economic forum ambayo inashughulikia education forum, inaangalia kwamba how do we now implement CBC ambapo imfee mzazi asiwe na ugumu, mwanafunzi awe na uzoefu. So sisi kama Kenya Kwanza tuta find a way ya kuendeleza hiyo mfumo ya Kenya Kwanza ya CBC, but in a way that it doesn't deliver the parents And it doesn't discourage the children because we value it. Ni mfumo mzuri ambao unasaidia wanafunzi kuwa practical oriented, wanakuwa solution based, sio tu kupitia shule kama kwamba naenda nimalize nitafute kazi.
Okay. So ndani maybe baada ya kuketi katika ile board meeting na kuzungumza, kwa hivi sasa wako sawa, wamekubaliana na nyinyi?
Hey, tuko sawa kabisa.
Tuko sawa.
Asante.
45 minutes zimekatika tangu ifike saa 2. Anaitwa Odanga Pessa. Odanga Pessa ni CEO UDA pale kwa mpigo tena zaidi, yani ndo anashughulika na behind the curtain, shughuli vile zinavyoendelea, kupanga maswala pale katika chama na shughuli zinginezo. Pia vile vile pia maafande pia mwazungumzia jamani. Yani polisi hapa nchini Kenya mmesema kwamba mkiingia watafurahi.
Yeah, lazima wafurahi kwa sababu lazima walindwe vizuri ndo watulinde.
Masuala yao yatashughulikiwa. Tuanze kwanza katika shida, maybe shida ni gani ambayo mli identify mpaka mkasema, "You know what, we need to fix this"? What is the biggest problem ambayo maybe maafisa wetu maybe kwa hivi sasa wanakumbana nayo?
Shida ya kwanza ambayo ndo kubwa zaidi na inaenda sambamba na wenzetu wenye wanafanya kazi katika koti, they don't have a budget. Bajeti yao iko kule Ikulu. Kwa hivyo ukiona unaenda sana, unaambiwa leo utashika huyu, usiposhika hauna pesa, unatumiwa. Shida ni funding. If they have a functional National Police Commission ambayo inaangalia masuala yao ya mishahara, masuala ya marupurupu, wale wanataka kwenda masomo ya juu, wale wanataka kwenda training, will have a very disciplined police service. Lakini hawa watu nini, hawa wenzetu wa Kenya hawana budgetary allocation. The accounting officer anakaa kule Ikulu, so anaambiwa leo tuma hii, kesho tuma hii. Lakini wakiwa independent, wako with their own funding, they can review their salaries in consultation with the salary commission. If we treat askari wetu kama pia civil servants, hawatasumbua Wakenya kwa barabara. Na ndio umeona naibu wetu wa rais amesema hata wakikupata usiku nje watakubeba wakupeleke nyumbani because they are working like Kenyans. So shida kwanza ni hiyo remuneration, mishahara yao haijaiongezwa. Wengine wanapata sijui almost about 20,000. Do you know, no, how do you trust a gun with someone you are paying 20,000?
Okay. So tutaona kwamba kuna budget ile ambayo sasa itakuwa kama vile huwa kuna budget katika Ministry of Health, maybe the certain billion, kuna budget katika Ministry of Agriculture, kuna budget maybe katika Ministry of Minerals na kadhalika. Sasa kutakuwa pia na ile budget ya Kenya Police.
Yeah. So that wawe na uwezo wa kufanya kazi yao bila kuangalia ni nani. Unajua mtu akikuwa na yeye ndiye anakulisha kila siku, anaweza kuambia leo usifanye hivi, leo usifanye. Lakini if you are independent kama koti, wakiwa na uwezo wa kuwa na bajeti yao, tutaona wakifanya, wakitoa uamuzi bila kuegemea ni kwamba rais wasema nini ama naibu wa rais wasema nini. Tuwe na ule uhuru wa kifedha.
Okay. Suala lingine ambalo pia mmelizungumzia pia ni kwamba revamp the cash transfer program for elderly and vulnerable households. Maybe manake kama ni cash program kwa hivi sasa kwa wazee ambao wako na miaka 60 na kuendelea, ni kitu ambacho kipo kinafanyika hapa nchini Kenya. Maybe hii yenu itakuwa tofauti aje? Maybe watafurahi zaidi wazee ama itakuwa tofauti yake itakuwa ni gani?
Kwanza watafurahi zaidi kwa sababu tutaangalia mahali uchumi imefika. Kile ambacho wanapewa sasa hakiwastahimili kabisa. Jambo la pili, tuko pia na ufisadi kule. Kuna watu kama machifu wamejiandikisha pale kana kwamba hao pia ni elderly.
Ndio.
So lazima pia tuwe na njia ya kuhakikisha kwamba hiyo program iko na uwazi. Yeah, so we'll increase the allocation then to make the process free and fair. Then utapata kwamba pia saa hii wengine wanakaa miezi 2, miezi 3 ndo wapewe. We need to make it a bit regularly so that wawe wanaweza pata kujikimu kila siku.
Mmechunguza shida nini? Mbona leo pesa ipo inakaa miezi 3 haitoki, inafika nusu nusu, mwingine amepata, wengine hawajapata. Maybe mmechunguza mkaona what is the problem? Shida nini?
Maybe ni unajua shida tuko nayo hapa sisi kama Wakenya, tunaanzisha program nzuri kidogo kidogo, cartel wanaingia, tunaanza kuwa na ubadhirifu, watu wanaanza kufanya vile wanataka. So na tuko na bahati ambapo rais tuko naye saa hii tunaingia, ambaye ni Mheshimiwa William Ruto, is a hands on man. So ni mtu ambaye atahakikisha kwamba ile program kama mtu afaa apewe kila mwezi, waziri ambaye anahusika lazima awe anamhakikishia kwamba kila mwezi wananchi wetu ambao ni wako elderly, wamama wetu, baba zetu wamepata zile pesa.
Okay.
So it's just a matter of discipline in the ministry na kutoa ile bureaucracy.
Kuna program zingine pia kama kina Kazi Mtaani na kadhalika, je, hizo mtaziretain ama mtakuwa maybe mnaziabolish? Kuna kitu chingine ambacho kinakuja?
Tuko na ile mfumo tumekuja nayo ya bottom up, ambapo sisi tunataka tuinue wale wako chini kwenda juu, Na tuko na Hustlers Fund ambapo umesikia tukisema tutatenga 50 billion aside.
50 billion ndio.
Na ile ukishapata LPO uko na uhuru wa kwenda kupewa pesa kufanya biashara. I think sisi kama Kenya Kwanza tunasema kwamba lazima tusaidie wananchi watoke katika ufukara once and for all. Ile ya kupatia mtu slasha aende umlipe 2,000 tena kuje mwezi ingine, it may not help huyo mtu kutoka chini ya kuje juu. Lakini tukiwa na ule uwezo wa ku increase that tax base by kuempower watu through Hustlers Fund hiyo ya 50 billion, mtu akiwa na idea ya biashara anaweza enda akachukua akapewa mkopo ambayo ni wa kiserikali, sio ule wa riba ingine ambayo iko juu, na aweze kulipa. Utapata kwamba wananchi, everybody will be surely be doing something, kwa sababu ule ako na talent atafanya, ule ako na biashara atafanya. Hawa Wakenya ni wachapakazi, ile tu hawajapata ile support ya serikali ya kuwasukuma wawe mahali fulani. Hata kama ni mechanic apewe uwezo, badala ya kufanya kwa mwingine, kesho atafungua mechanic yake.
Okay. Odanga Pessa, Wakenya, manifesto nzuri kuandikwa, lakini Wakenya wanauliza, maanake amesema 250 billion itakuwa inafanya hivi, 50 billion itakuwa inafanya hivi. Wakenya wanauliza hii pesa itakuwa inatoka upande gani? Maanake kuna wale ambao wanasema kwamba tutafunga mifereji ya ufisadi, maanake pesa mingi inapotea katika ufisadi. Maybe kuja kuangalia pia naibu wa rais ni mtu ambaye amekuwa katika serikali, ni mtu ambaye amekuwa katika serikali, ufisadi ukitokea maybe na kadhalika na kadhalika. Hii pesa inatoka upande gani maybe? Na wengine pia wanahisi ya kwamba pia hamzungumzii mengi kuhusiana na ufisadi. Ufisadi pia mtaumaliza namna gani, Odanga Pessa?
Naibu wa rais ambaye anawania urais sasa hivi ni mchapakazi.
Ndio.
Alipokuwa waziri wa elimu akatoa ile tulikuwa tunangoja for 2 years ndo wanafunzi wa join university. Alipokuwa katika wizara ya agriculture akaleta ile subsidized fertilizer. Alipokuwa anafanya na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta first term, wakadevelop Big Four agenda, wakaleta stima, wakaleta maji. So we are talking of someone who works. Hii nchi nataka nikwambie leo tuko na pesa. If we just expand the base na kusaidia watu ambao wako chini hapa wengi waweze kulipa ushuru kwa kujitolea, kwa sababu wamesaidia na serikali na wanaona pesa ambayo wanatoa inafanya kazi, we can sustain this country bila kwenda nje kutafuta maloans.
Okay.
Na sisi tuko na mfumo wa kupigana na ufisadi. Unajua ufisadi sio kukaa kwa microphone kwenda kwa rally kusema tutapigana na ufisadi. Ufisadi sio we should not politicize fighting corruption, kwa sababu hapo ndo shida iko. Wale wapinzani wetu yao ni kupoliticize corruption, kwamba fulani ndiye anakaa kwa corrupt. Lazima tuwe na mfumo kama nchi ya kuhakikisha kwamba how do you rate mtu aonekane kwamba yeye ni corrupt, so that there's a clear court system with a budget to sort the corruption issue, sio kuongelea kwa rallies na kuachia pale.
Bunge la Maisha, Odanga Pessa, CEO UDA. Maybe Odanga Pessa, kulingana na uchunguzi wenu, pesa zinapotelea upande gani? Hizi pesa za Kenya huwa zinamea miguu namna gani? Maanake Wakenya wengi wanajiuliza, pesa ziko katika akaunti, kidogo unasikia zilienda. Zinapotea kivipi? Kwanza tuanzie hapo. Njia ambazo pesa za Kenya hupotea huwa ni gani hizo?
Kuna njia mingi sana. Njia ya kwanza utapata kwamba wizara imepewa pesa, na wakati wizara inapewa pesa, badala ya kuimplement the programs ambazo zimekuwa budgeted, funds zinapelekwa mahali ingine. Jambo la pili tu,
Maybe do you have examples? Maybe unaweza kutuambia kwa mfano.
kwa mfano naweza chukulia ile swala ya Communication Authority ambapo walipewa pesa, badala ya kuimplement ile ya last mile ya kuweka connectivity, wao wakapanga kujenga hoteli. Sijui wanipata. Corruption is not in the money could disappear, it's already in the intent. Tunaanzia pale kwa ile ambapo pesa imeambiwa ijenge barabara, wewe unaidiverge unapeleka mahali ingine.
Priorities.
Priorities. So that's why nilikueleza kwamba sio wanasiasa ambao wanaamua ni nani mfisadi na nani si mfisadi. Tukiendelea hivyo kama nchi, tutabaki tukilaumiana. Lazima tuachie zile institutions ambazo zinafaa zi fight corruption, the judiciary. That's why sisi kama Kenya Kwanza, the most important thing tunafanya is to empower our judiciary. And once we empower it, Ukiwapea hela na isiwe kwamba they are not accountable to the president, they are independent, they will know, they will tell us who is corrupt and they will be able to implement.
Maanake ukisema judicial, Okay, maanake ukisema judiciary, Odanga Pessa, pia vile vile pia judiciary pia ambayo imeelekezewa pia kidole cha lawama, pia wao pia ndio wanachangia kesi zinapelekwa makotini pale vile zinachukua muda mrefu. Something that is very simple, this money ilikuwa katika hii account na hizi pesa zijulikani ziko upande gani. This is something that you can rule very fast.
That's why we need to reduce the bureaucracy in our government institutions. Then establish a culture whereby people know they can work for themselves. You don't have to stalk and steal. Then bring those who are implicated kwa corruption to the judgment within the shortest time possible. Kama mtu amepatikana ameiba serikali 100 million, why do you need a commission to investigate him? And the evidence is clear. Let the person be taken to court, akuwe through the judgment, either alipe ama afungwe.
Okay. Mambo ni mengi lakini muda mchache. Do you think kwamba manifesto ya Kenya Kwanza ndio itaokoa nchi? It is the best to fix this country.
Kabisa. Kabisa, kabisa, kwa sababu swala tuko nalo ni economy, na sisi tunaongea we have to change the economy. If we change the economy, we will save this country. If we go in hizo vitu wanatuambia sijui tuko united, I don't know, historical injustice, they have been there. Lakini swala ambalo itasaidia hii Kenya is we focus on our economy, we get every Kenyan stable, tutaunda nchi ambayo kila mtu atakuwa huru kukaa.
Okay. Bila shaka najua mna compare pia manifesto, definitely lazima mlicompare manifesto maybe Azimio, ukacompare manifesto pia Roots Party na kadhalika. Mheshimiwa Wajackoyah kwa hivi sasa anasema kwamba maybe he wants to introduce new ideas in this country kama kuuzwa kwa Venom, vile vile pia mfisi, beti zile za fisi kuuzwa kule nje na kadhalika, na maswala mengineyo, upandaji wa bangi hapa nchini Kenya, kuinua kichumi. Maybe maoni yako ni gani kulingana na hizo ideas?
Hizo ideas that are radical. Sitaongea mengi kwake, but they are not useful for us as at now. Yeah.
Do you think kwamba we need to introduce new ideas maybe apart from every day we are talking about kilimo, no kweli tunakihitaji? Do you think kwamba we need to think and introduce new ideas for this idea?
Yeah, we need to think that's why in our agriculture we are not just talking about maize, what we are looking at even how to grow pine oil, what things that can fetch us the money, things we can export.
Okay.
So we are not just, when you talk of economy, that's why you are talking of the bottom up. We have also to move away from the traditional things. That's why tunaambia wapinzani wetu kama Mheshimiwa Raila, you can't always be telling us, I don't know, peace, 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 when the economy is bad. We must address what gives us the peace. So we are also open to new ideas.
Okay.
That's why our manifesto is well researched, not just some few people walikaa mahali na wakaitengeza.
Maybe kwa sekunde 5 kabla ni kurelease Odanga Pessa, we only have 35 days to go to the general election. Game plan vipi? Ni hivyo hivyo mnaipeleka ama tuko tukiona game plan ikibadilika upande wa Kenya Kwanza?
Tuko na games plan mingi, tutazitoa kulingana na vile situation inaenda. Sisi tungependa kuomba Mheshimiwa Rais, yeye sio opponent wetu, akae kando, sisi tumenyane na Raila, tutamshinda. Na hata Uhuru akienda nyumbani, sisi hatuna shida naye, tutamtunza. Na niambie Wakenya kwamba tuko na presidential candidate amejipanga, tuko na sera na tumejipanga kuhakikisha kwamba we fulfill them.
Asante sana.
Asante.
Anaitwa Odanga Pessa, CEO UDA. Anasema wamejipanga na wako sawa sawa, na hizi wiki 4 zimebakia mtakuwa mkiona game plan ikibadilika. Je, itakuwa ni gani?